Na mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa ya Ukuu wa Mwafrika, tunapoelezea zaidi kuhusiana na Uafrika wetu, hususani tunapokuwa katika hili taifa la Burkina Faso ambalo mtaalam Ibrahim Traore ambaye tunamuita ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara, mtu ambaye aliongoza taifa la Burkina Faso ndani ya miaka 5 tu, lakini na kufanya mapinduzi makubwa mno. Sasa Ibrahim Traore ambaye huyu mwamba alizaliwa mwaka 1988 na kwa cheo jeshini yeye ana cheo cha ukapten. Mnakumbuka hii Sahel state yote hii, walipoamua kuunda umoja wa Sahel wao, huyu Ibrahim Traore ni captain, lakini ukienda yule wa Niger, Ibrahim Tchiani, yeye ni general. Ukienda Assimi Goita wa Mali, yeye ni kanali, in case kukukumbusha tu. Lakini Ibrahim Traore ni mtu ambaye amekuwa na influence kubwa sana, hasa vile ambavyo amekuwa na ushirika mwema na Vladimir Putin, kwa sababu Afrika tunahitaji viongozi watakaoweza kwenda kuweka ushirika na viongozi wa dunia ama wa mataifa mengine wanaohitaji kuona Afrika inapiga hatua, sio wale ambao Afrika ikitaka kunyanyuka siku zote wameendelea kuididimiza Afrika na kuikandamiza Afrika na kumfanya mama Afrika aonekane ni kituko mbele za uso wa dunia. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya Ibrahim Traore ambaye kimsingi ameamua kuitoa Burkina Faso katika hali mbaya, ameamua kuitoa Burkina Faso katika minyororo ya utumwa na ukoloni kutoka kwa bibi kizee Ufaransa, ambayo Ufaransa amekuwa akichukua mali kutoka katika taifa hili la Burkina Faso ambalo ni tajiri kwa dhahabu, tajiri kwa manganese, tajiri pia kwa uranium na mambo kadha wa kadha, hususan na haya mataifa mengine mawili ambayo sasa ndio yanaunda umoja wa kijeshi wa Sahel AES. Lakini bado haya mataifa yalikuwa yanasumbuliwa sana na mpaka sasa bado yanasumbuliwa sana na ugaidi. Lakini katika hawa miamba watatu, mtu ambaye ameonekana kupiga hatua kubwa sana katika kuwanyoosha magaidi, katika kuwaondoa magaidi, kwa sababu kumbuke hawa magaidi wanaosumbua haya mataifa ni watu ambao wanakuwa funded na mataifa ya nje ambayo yanataka kusababisha ile region instability, yani kukosekana kwa amani kwenye ukanda huo wa Afrika Magharibi ili waendelee kuchota mali. Na ndio maana utakuja kugundua makundi haya ya kigaidi yanakuwa na umiliki wa migodi katika haya mataifa ambapo ndio kuna utajiri, kwa sababu wao wanachokifanya kwenye swala la looting, wanachokifanya unyonyaji ni kusababisha vita na machafuko mahali ambapo kuna mali. Kwa hiyo pale kwenye hiyo mali sasa, kwa sababu nyinyi mnapigana kama ndugu zetu Kongo pale, wengi wanajua Kongo, vita vile na mambo kadha wa kadha yanayoendelea ni kwa sababu ya utajiri wao, na ndio maana Kongo haitulii, na ndio maana Kongo vita haviwezi kuisha. Labda sijui aje atokee mzalendo wa kweli wa kuweza kuitoa Kongo kwenye machafuko yaliyoko, lakini sasa bado pia akitokea, kwa sababu utakuwa umegusa sasa interest za watu wa magharibi, watakachokufanyia watakuja kukufanyia namna ya kutaka kukuondoa. Na ndio maana katika hili unaona Ibrahim Traore amekuwa na majaribio ya kuuawa kwa Ibrahim Traore, majaribio kama 17. Yote hii ni Mfaransa anamtafuta Ibrahim Traore ambaye ameamua kunyang'anya ugali kutoka mdomoni kwa Ufaransa na kusema sasa enough is enough, na tunataka tujiendeshe na tunataka mambo yetu tuendeshe sisi wenyewe. Ndilo jambo ambalo limesababisha sasa ama linasababisha Ibrahim Traore kuwa na majaribio mengi na series za kutaka kumuua kwa muda wa miaka 3. Majaribio 17 yamefanyika ya kutaka kumuua Ibrahim Traore kwa sababu anapambana na ugaidi huyu ndugu yetu Ibrahim Traore.
Kwa hiyo sasa katika haya yote sasa nayokuambia, ndio maana Ibrahim Traore alipoamua kuvunja uhusiano na Ufaransa, kwa sababu Wafaransa ndio waliokuwa wanamwambia na kumpangia ni silaha za namna gani anatakiwa awe nazo, na hawatakiwi kununua popote, watakiwa wazinunue kutokea Ufaransa. Lakini silaha wanazopewa na ambazo wamewekewa masharti kuwa mwisho wa kununua silaha zenu ni huu hapa, silaha hizi sio za kisasa, lakini wale magaidi wanatumia high sophisticated weapons ambazo zinakuwa ni shida kwa upande wa taifa au jeshi hili la Burkina Faso. Wakati fulani Ibrahim Traore alisema tulikuwa tunalazimika kwenda kuazima silaha nchi zingine, nchi jirani za Afrika, tunaenda kuzitumia kukabiliana na magaidi, tukimaliza inabidi tuzisafishe zile silaha alafu tuzirudishe kwa wale tulioazima kwao zile silaha. Kwa hiyo lakini akasema baada ya kuvunja uhusiano huu na watu hawa wa Faransa, au baada ya kuvunja uhusiano na taifa la Ufaransa, matokeo yake yamekuwa ni tunaweza kuagiza silaha kwenye taifa lolote ambalo tunalihitaji. Ndio maana tukaona wameanza kuagiza sasa zile drones Bayraktar kutokea huko Uturuki, wameanza kuagiza silaha kutokea Urusi, wakaanza kuagiza silaha magari ya kivita haya infantry hizi kutokea China, wakaanza kuagiza silaha kutokea Irani, wakaanza kuagiza silaha kutokea Venezuela, Cuba, Argentina na maeneo mengine hiyo Amerika ya Kaskazini. Kwa hiyo wakaanza kufanya hivyo kwa sababu walipovunja mahusiano na bibi kizee huyu Ufaransa, basi wakaweza kufanya hivyo. Sasa katika taarifa mojawapo hapa pia ni kuwa waziri mkuu tunakumbuka anaitwa Apollinaire Joachim Ditambela ambaye ni waziri mkuu wa Burkina Faso. Tunakumbuka juzi hapa alikuwa huko katika taifa la Urusi na walikutana hapa na waziri kule wa nishati ambaye huyu waziri ni anaitwa Novak. Novak alijadili ushirikiano wa nishati na waziri mkuu wa Burkina Faso. Mnamo Oktoba 10, yani mwezi huu wa 10 2024, naibu waziri mkuu wa Urusi Alexander Novak alikutana na waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Joachim Ditambela. Walijadili ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya nchi hizo, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya nishati. Pande hizo mbili pia zilijadili ushirikiano katika uwanja wa uchimbaji madini, nishati ya nyuklia ya amani na sekta ya fedha na benki. Walisema hivi, tuna mitazamo sawa na matatizo makuu ya kimataifa na kikanda, ikiwa ni pamoja na dhana ya kuunda ulimwengu wa polycentric. Huu ni msingi mzuri wa mwingiliano katika Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ya kimataifa. Tunazingatia kupanua ushirikiano katika nyanja za kibiashara, kiuchumi na uwekezaji kati ya nchi zetu kuwa moja ya kazi muhimu zaidi, Bwana Alexander Novak, waziri wa nishati, alisema. Naibu waziri mkuu wa shirikisho la Urusi alibainisha kuongezeka mara 5 kwa mauzo ya biashara kati ya nchi hizo mbili mnamo Januari mpaka Julai 2024 kwa masharti ya kila mwaka. Kwa kuongeza, Urusi itaendelea kuthibitisha. Lakini katika taarifa nyingine, kuimarishwa kwa nafasi ya wanamgambo katika eneo hilo, operesheni ya kukabiliana na ugaidi nchini Burkina Faso na Niger, muhtasari wa hatua za kijeshi katika Sahel kwa kipindi cha kuanzia Septemba 27 hadi Oktoba 10. Wiki iliyopita iliadhimishwa na operesheni ya pamoja ya wanajeshi wa Mali na wataalamu wa kijeshi wa Urusi katika maeneo yanayodhibitiwa na wanamgambo wa Azawadi kurejesha miili ya wapiganaji waliouawa katika shambulizi la kuvamia karibu na Tinzawaten. Operesheni hiyo ilifanikiwa, lakini wakati wa kurudi, moja ya gari la jeshi la Republican lililipuliwa na IED iliyopandwa na wanajihadi. Vikosi vya wanajeshi vya Mali vimeanza tena mashambulizi kwa kutumia drones za Bayraktar TB2 dhidi ya mashirika yanayotaka kujitenga, dhidi ya mashirika Kutokana kujitenga na magaidi. Migomo hiyo au mashambulizi hayo yalifanywa kwa pamoja na nchi za Muungano wa Mataifa ya Sahel. Na baada ya utulivu wa muda mrefu, Burkina Faso imeanza tena operesheni za kukabiliana na ugaidi dhidi ya wanamgambo kaskazini na kusini mwa nchi hiyo. Mashambulizi kadhaa yaliyofanywa katika maeneo ya wanajihadi ambayo yalikuwa na athari kubwa kwa tishio la ugaidi nchini. Na ukumbuke tayari drones sasa wanaoziendesha ni raia wa Burkina Faso wenyewe, wameshafundishwa. Kwa hiyo watafanya wao wenyewe hawa raia wa Burkina Faso kukabiliana na hayo makundi ya kigaidi kwa kutumia hizo drones ambazo wamezinunua kutoka maeneo mbalimbali. Kama nilivyokuambia, Bayraktar TB2, hizi ni drones hatari sana, lakini hizi wamezinunua kutokea Uturuki. Nikushukuru sana mwanaukoo Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.